Mheshimiwa Naibu Spika, nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri, lakini pia nimesoma maoni na mapendekezo ya kamati na nakubaliana na maoni na mapendekezo ya kamati kwa vitu walivyoshauri kwenye namna bora ambavyo tunaweza tukaboresha mfumo wetu especially wa kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nitachangia eneo moja tu sana na ni kwa wema sana, kwa sababu mimi naamini namna bora ambavyo tunaweza tukafanya kusaidia nchi yetu ni pamoja na kujengea uwezo wizara hii, kwa sababu wizara hii, kila wizara nyingine zote tukilia hakuna barabara, tukilia hakuna maji, tukilia kuna shida, hatuna madawati, hatuna madarasa, bado tutanyoshia mikono, tutanyoshia vidole Wizara ya Fedha. Na mimi siamini kama kweli serikali haina mapenzi na wananchi wake, siamini kabisa. Kwa hiyo ninaamini sana wizara hii pamoja na serikali lengo lake ni kuhakikisha kwamba wanajenga uwezo wa Watanzania kukusanya kodi wenyewe, ili baadaye wakitaka kuzitumia wazitumie kwa kuona maendeleo ambao walikusanya kodi, leo barabara zinapitika. Kwa mimi naamini hivyo, pamoja na makandokando yote. Lakini kama Wizara ya Fedha kwenye kitengo cha kukusanya kodi tutakusanya kodi kama inavyostahili, sidhani kama kakangu Mwigulu kama ambavyo muda wote amekuwa akiinuka humu akiambiwa sasa peleka pesa, peleka pesa, sidhani kama wana fedha alafu hawataki kupeleka. Siamini kabisa. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, nitazungumzia mwenendo wa ukusanyaji wa kodi na upotevu wa mapato kwenye taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza hazijabadilika sana, takwimu hazijabadilika sana za wanaolipa kodi mpaka sasa hivi tunavyozungumza, hazijabadilika sana. Bado range ni haijafika milioni 5, yani hapo haizidi hapo, kama imezidi haizidi hapo. Kwa hiyo bado tuna tax base ndogo mno ambao tunalazimika kuwaminya wachache ambao ndo tunaohesabu kama ndo walipa kodi. Kwa hiyo bado hoja yangu ya kuongeza tax payers, kuongeza tax base, idadi ya walipa kodi kwenye nchi yetu ni hoja ambayo nitaendelea kuizungumza, kwa sababu naamini tukilipa kodi wengi tutakuwa tunaminyana kidogo, kwa sababu tuko wengi tunachangia, tofauti na mkiwa na walipa kodi wachache. Sasa kuna nchi nyingine jirani, na tukisema tunataja majirani sio kwa sababu kwetu hatuthamini, tunajaribu kwa sababu kama tuko kwenye uwanda, kama tuko African Community pamoja, ninaamini tunajifunza humu, lakini kwa sababu kuna agreements nyingi, tunaingia vikao pamoja, mpaka miaka ya fedha tumerudisha nyuma, watu wamerudisha nyuma nchi zao, tumekuwa pamoja. Tunamaliza June 30, mwaka wa fedha unaanza tarehe 1 Julai, East Africa yote, which is ndio maana tunasema kama ni mifano ambayo haihusiani na Malaysia huko na wapi, basi ya humu pia tuisikie, kwa sababu ni East African Community. Kwa nchi kama Kenya ambayo tax base yao ni angalau watu milioni 7 wanalipa kodi plus. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti amezungumza pia hata namna ambavyo GDP Kenya, Rwanda, mchango wa kodi, mapato ya kodi kwenye GDP sisi ni 11%. Na natamani sasa tuone namna bora tunaweza tukaboresha. Nimesoma taarifa ya wizara ukurasa wa 5 ambao ameeleza mwenyewe Mheshimiwa Waziri miongoni mwa vipaumbele vyake mwaka wa fedha uliopita na mwaka wa fedha huu ni kukusanya, kudhibiti upotevu wa kodi na kuhakikisha kwamba wanadhibiti matumizi bora ya fedha za umma, which is nzuri sana. Lakini ukienda kwenye mikakati yake kwenye kudhibiti upotevu wa mapato ya serikali, anasema kufanya doria kwenye mipaka, lakini pia kudhibiti mifumo ya tehama. Shida yangu iko hapo kwenye mifumo ya tehama, kwa sababu kama tunazungumza digital economy na hatuzungumzi namna bora ya kudhibiti upotevu wa fedha, kwa sababu takwimu zilizotajwa na viongozi wa serikali ni kwamba tunapoteza milioni 500 mpaka bilioni 1 kwa siku kwenye mifumo ya tehama, tunapoteza hizo fedha. Na nataka niwaambie hizo ni takwimu zilizotajwa na serikali, na nawapa benefit of doubt, lakini tukienda into details ni zaidi ya hizo fedha tunazopoteza kwenye mifumo. Na tuko tayari kuwasaidia serikali kama kweli hatuna resources, tuna vyuo, tumetrain vijana wetu, wana uwezo, wana elimu kubwa ya cyber security. Tumeshindwa kutumia investment zetu za shule, tumeshindwa kusomesha vijana kwenye vyuo ambavyo tunaweza kusema tunaviamini ili wazuie upotevu wa fedha. Tuko tayari, mimi niko tayari kusaidiana na waziri tukutafutie wataalamu the best, na ni Watanzania Wengine wamechukuliwa na nchi nyingine kwenda kusaidia kudhibiti upotevu wa fedha. Si tunao watu wetu ambao ukiongea nao wanakuambia we Mchaga gani upendi hela. Watu wana mipango yao. Mheshimiwa Naibu Waziri, Naibu Spika, inawezekana probably kuna possibility kubwa sana ya kwamba wanaopiga hizo pesa ni watu wa kwenye mifumo huko huko. Ndio maana hawatafuti suluhisho la kudumu la kupoteza fedha. Watanzania sio wapuuzi kwenda kuweka fedha zao kwenye mifuko ya rambo nyumbani kwao. Na sio kama hawapendi nchi yao, hawataki kulipa kodi ndio maana wanapeleka huko. Usalama wa fedha zao ni changamoto. Kwa hiyo na tunaweza tukatumia fedha ndogo sana kujenga, kutengeneza mfumo ambao utatusaidia kuwa na strong cyber security ili watu fedha zao ziwe za uhakika, ziwe zina usalama wa kueleweka. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri na wizara nzima waangalie how best tunaweza tukatumia teknolojia, tukatumia investment zetu zote na resources zetu zote kuweka mfumo wa udhibiti wa upotevu wa mapato ya kidigitali. Sasa hivi dunia izungumzi mapato magendo eti mpakani, yani mpaka naona vibaya kwamba kwa nini iko kwenye, kwa sababu naona kama tunazungumza miaka 80 huko. Kwa nini hivi, yani hivi vitu bado eti vipo hivi? Sio sawa. Mimi naona kama tunafikiri kurudi nyuma badala ya kufikiri kwenda mbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kitu kingine, tangu bunge la 10, bunge la 11, bunge la 12 tunazungumza eti mifumo haioani, yani mifumo haisomani. Na tuna kitengo cha teknolojia, eti hatuna kompyuta, eti hatuna laptop. Yani bado tunazungumza hivi vitu nchi. Mimi nafikiri sio sawa. Ifike hatua sasa habari ya mifumo haioani iishe, kwa sababu mimi naamini kwamba hivi vitu ni vitu vidogo vidogo ambavyo mnaweza mkadili navyo kwenye wizara huko huko, mkadili navyo kwenye wizara huko huko. Kwa sababu sasa kama una wizara nzima inadili na masuala ya teknolojia, kwa nini bado unahangaika na mifumo ya yoani? Sioni kama ni sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, migogoro mingine kama ya Kariakoo ambayo inajitokeza pale ni vitu ambavyo mimi naamini brother, kakaangu wewe Dr. Mwigulu, waziri wa fedha, hivi vitu ni vitu ambavyo unaweza kufikiria kabisa. Watu wataona hawaumii sana kama wanalipa wengi kodi. Hawaumii sana kama, kwa sababu mimi natamani ningekushauri, natamani kuiona Tanzania ambayo hatutumii fedha tena. Yaani tumeenda cashless kabisa. Kwa sababu ndio dunia inakoenda. Ukitangaza leo, naweza nikakushauri ukitangaza leo unabadilisha fedha, watu utaona fedha zitakapotoka zitakuja BOT. Kwa sababu unahitaji kuwekeza kwenye kuwapa watu elimu waone hawapigwi. Yaani hawapigwi. Ni ndio dunia inavyotaka tuende. Alafu jipe time, wekeza kwenye kuelimisha watu. Kwa sababu Watanzania natamani tuongee hivi taratibu, yani kwa sauti tu ndogo, kwamba ni wajibu wa kila Mtanzania kulipa kodi. Kama hawaelewi, tutumeni sisi wengine, mimi nitajitolea hata kwenda kuwa balozi. Jamani, usipolipa kodi barabara haipitiki, hatutapita. Tukisema hakuna madarasa, maana yake tunategemea tulipe kodi sisi. Bila hivyo tutaendelea kwenda kuomba huko nje, kwenda misaada, na kila siku tunalalamika deni la taifa linakuwa, lakini tukikusanya kodi wenyewe tunachagua wenyewe cha kufanya.
Asante Mheshimiwa Nusrat, asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Unga mkono hoja basi. Unga mkono hoja. Nusrat, mbona ungi mkono hoja? Mheshimiwa Waziri anasema Nusrat ni maneno muhimu sana, na nimeona vivyo kwenye bajeti ambazo sengine mnatenga mifumo hii, pesa mnazitengea ni pesa nyingi mno, dola 200, dola milioni 300, wala hahitaji pesa kama hizo. Kwenye ninyi huko mnaingizwa mkenge na mashirika mbalimbali ya kuwadanganya gharama ni kubwa, wakati hakuna gharama kubwa kama hizo, hakuna kabisa. Kwa hiyo lazima na nyinyi mrudi nyuma, mjaribu kuscout bei ya chini, lakini proper competent company ambayo inaweza kawasaidia kukusanya. Huna haja kutoa dola milioni 200 kabisa. Sasa nilishamwita Mheshimiwa Katimba, namwita Mheshimiwa Vuma, alafu tutakwenda Mheshimiwa Kishimba, alafu Mheshimiwa Vuma. Nusrat, mbona ungi mkono hoja? Mheshimiwa Waziri anasema Nusrat ni maneno muhimu sana, na nimeona vivyo kwenye bajeti ambazo sengine mnatenga mifumo hii, pesa mnazitengea ni pesa nyingi mno, dola 200, dola milioni 300, wala hahitaji pesa kama hizo. Kwenye ninyi huko mnaingizwa mkenge na mashirika mbalimbali ya kuwadanganya gharama ni kubwa, wakati hakuna gharama kubwa kama hizo, hakuna kabisa. Kwa hiyo lazima na nyinyi mrudi nyuma, mjaribu kuscout bei ya chini, lakini proper Competent company ambayo inaweza kawasaidia kukusanya. Huna haja kutoa dola milioni 200 kabisa.